Tuko hapa, lengo letu moja ni kutangaza na kujadili kozi mpya ambazo taasisi yetu ya Chuo cha Elimu ya Biashara imeziandaa kwa wanafunzi wetu. Kozi hizi ni matokeo ya tafiti mbalimbali ambazo tunafanya na jitihada za muda mrefu ambazo tumekuwa tunafanya ili kuweza kutimiza mahitaji ya soko la ajira, lakini pia tumekuwa tunapokea kutoka kwa wadau wetu mbalimbali waliobobea kwenye hii tasnia ya biashara na uwekezaji, na pia tumekuwa tunajitahidi kuboresha mitaala yetu kutokana na hayo maoni ambayo tumekuwa tunayapata. Kozi hizi mpya zimeangalia na zimezingatia mabadiliko ya teknolojia inayokuwa kwa kasi kama wote tunavyojua, lakini pia tumeangalia mazingira ya uwekezaji, viwanda na biashara, na pia mahitaji ya soko la ajira. Kwa kozi hizi mpya zinakusudia kutoa ujuzi wa vitendo, maarifa ya hali ya juu, lakini pia ni mafunzo ya kina kwa wanafunzi wetu ili kuwawezesha kufanikiwa katika soko la ajira, lakini pia waweze kujiajiri na kuajiri wengine na kukabiliana na changamoto za wakati wetu tuliopo sasa. Kwa Chuo cha Elimu ya Biashara CBE, kuanzia mwaka huu mpya wa masomo, mwaka ujao 2023-2024 ambao tunategemea utaanza Oktoba mwaka huu, kinatarajia kuwapa wanafunzi ujuzi na maarifa muhimu katika fani mbalimbali ambazo tunaenda kuwa na kozi mpya katika fani ya ujasiriamali, uvumbuzi yani innovation, lakini katika sekta ya uchumi, fedha, usafirishaji, lakini pia na usimamizi wa vifaa na masoko ya kidijitali. Ndugu waandishi wa habari, programu hizi mpya zitajumuisha kozi za vyeti vya ufundi wa msingi yani Basic Technician Certificate, vyeti vya ufundi yani Technician Certificate, lakini pia tunaenda kuwa na kozi mpya kwenye shahada ya kwanza yani Bachelor Degree, lakini pia katika shahada ya uzamili yani Master's Degree. Kwa CBE tunajivunia kuwa mstari wa mbele katika kutoa elimu ya biashara ya hali ya juu ambayo pia inaendana na hali ya sasa hivi ya maendeleo ya kidijitali, na tumekuwa hapa kwa miaka 58 na ni chuo ambacho tumekuwa tunajitahidi kukidhi mahitaji ya soko la ajira na kukuza ujasiriamali nchini, na ninaomba sasa nizitaje hizo kozi kama ifuatavyo. Kozi za kwanza kama nilivyosema itakuwa ni kozi za ngazi ya cheti ya vya ufundi wa msingi yani Basic Technician Certificate au inaitwaga NTA Level 4. Na hizi zitajumuisha kozi nne ambazo zitakuwa ni Basic Technician Certificate in Entrepreneurship and Innovation, lakini pia Basic Technician Certificate in Economics and Finance. Eneo jingine tutaenda kuweka pia Basic Technician Certificate in Transport and Logistics Management, lakini pia na eneo la mwisho itakuwa ni kwenye Digital Marketing. Muombaji wa kozi hizi atatakiwa kuwa na sifa zifuatazo: awe amemaliza kidato cha 4 na mwenye ufaulu wa angalau alama D4 ambazo sio masomo ya dini. Kozi za ngazi ya pili, yani kozi za vyeti vya ufundi Technician Certificate au NTA Level 5, tutaenda pia kuwa katika hayo maeneo manne, yani Technician Certificate in Economics and Finance, lakini pia kwenye eneo la Transport and Logistics Management, na pia ya tatu itakuwa ni Technician Certificate in Entrepreneurship and Innovation, na nyingine itakuwa ni Technician Certificate in Digital Marketing. Muombaji wa kozi hizi atatakiwa kuwa na sifa zifuatazo: anatakiwa amemaliza kidato cha 6 na kupata angalau ufaulu wa principal pass na subsidiary moja kwenye tahasusi au combination. Awe pia au awe amemaliza kozi ya cheti cha ufundi wa msingi yani Basic Technician Certificate au NTA Level 4 kutoka taasisi inayotambulika na NACTVET. Chuo pia kitaanza pia kutoa shahada za kwanza katika kozi zifuatazo ambazo ni kozi tatu. Tutaanza kutoa kwenye Bachelor Degree in Entrepreneurship and Innovation, ndio ile masuala ya ujasiriamali na uvumbuzi, lakini pia tutakuwa na kozi mpya Bachelor Degree in Transport and Logistics Management katika mambo ya usafirishaji, lakini pia katika mambo ya uchumi, yani Bachelor Degree in Economics and Finance. Na sifa za muombaji ni kama ifuatavyo: awe amemaliza kidato cha 6 na kupata principal passes 2 zenye angalau pointi 4, au awe na stashahada yenye angalau GPA ya 3.0, au awe na Foundation Certificate ya Chuo Kikuu Huria au the Open University of Tanzania yenye GPA ya 3.0, lakini na cheti cha kidato cha 6 chenye angalau point 1.5. Kozi nyingine ambayo tunaenda kuzitoa mpya ni kozi za uzamili ambako itajumuisha Masters Degree in Information Technology Project Management, lakini pia tunaenda kuwa na Masters Mpya kwenye eneo la business informatics. Kwa hapa tumeangalia pia mambo ya kidijitali katika ufanyaji wa biashara, lakini pia tunaenda kuwa na master's degree in project management, monitoring and evaluation. Mwombaji wa kozi hizi atatakiwa kuwa na sifa kama ifuatavyo: awe na shahada ya kwanza yenye ufaulu wa angalau lower second na inayoendana na kozi anayoomba, au pia anaweza akawa na stashahada ya juu kutoka kwenye chuo kinachotambulika. Maelezo mengine anaweza akayapata pia kwenye website yetu. Kwa hiyo mchakato wa maombi, jinsi ya kujiunga kwenye hizi kozi unaanza leo, na wanafunzi wote wanaotaka kujiunga na kozi za astashahada, stashahada, shahada ya kwanza na shahada ya uzamili wanakaribishwa, na mchakato wa maombi kwa shahada ya kwanza tutawatangazia hapo baadaye. Kwa sasa hivi wanafunzi wanaweza kuomba kwa kupitia website yetu kwenye level ya astashahada, stashahada na shahada ya uzamili. Lakini shahada ya kwanza tutawatangazia hapo baadaye. Kwa hiyo naomba wote kutembelea tovuti ya CBE kwa maelezo zaidi na kufanya mchakato wa maombi. Tovuti yetu ni www.cbe.ac.tz. Asanteni sana kwa kunisikiliza.